Rais Uhuru Kenyatta amesema ni sharti mabadiliko ya kikatiba yafanyika, huenda yakatekelezwa kupitia bunge. Katika hotuba yake ya siku ya kuadhimisha sikukuu ya 57 ya Madaraka, Rais Kenyatta alisema Wakenya wanataka mbinu mpya ya uongozi na mwongozo wa kuwastiri viongozi wote serikalini. Kennedy Mureithi alihudhuria sherehe hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika hotuba yake, Rais Uhuru Kenyatta alitoa dhihirisho tosha kuwa mabadiliko ya kikatiba yatafanyika kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022.
I am already discerning a constitutional moment, and I want to be clear, not a moment to replace the 2010 Constitution, but one to improve on it. A moment that will right what we didn't get correct in 2010. But fundamentally, the constitutional moment that I discern, one that will bring an end to the senseless cycles of violence that we have experienced in every election cycle since 1992.
Kwa mujibu wa Rais Kenyatta, mabadiliko anayodhamiria kama yalivyonukuliwa katika ripoti ya BBI yatatoa mwafaka kwa siasa za Kenya, haswa katika nyadhifa za uongozi, huku akidokeza upinzani utapata kusitiriwa kwa nafasi kikatiba ili kupunguza mihemko ya kisiasa inayoshuhudiwa baada ya kila uchaguzi.
We cannot reimagine our nationhood also without changing our political architecture. But we cannot change this architecture without re-engineering our constitution. If we have done great things in the area of brick and mortar, the greater things that remain to be done have to do with our governance system, and we must not be afraid of changing the system if it does not serve our present and future purposes.
Aidha, Rais Kenyatta amependekeza mabadiliko katika ibara ya 6 ya katiba ili ipewe nguvu ya kupambana na viongozi ambao wanapotosha maadili kwa kutozingatia ungwana katika uongozi.
We need political leaders totally committed to promoting not themselves, but what will transform lives of our people in line with what our founding fathers yearned for. Indeed, as Martin Luther King Jr. said, and I quote, "We need political leaders not in love with money, but in love with justice. Not in love with publicity, but in love with humanity."
Mapendekezo haya katika hotuba yake yanajiri wakati rais amefanya mabadiliko katika chama cha Jubilee na kuwaweka kando wote ambao wanaegemea upande wa naibu wake William Ruto katika seneti na wanaodhaniwa kupinga ajenda yake. Aidha, Rais Kenyatta ameitisha mkutano wa faragha na wabunge wa Jubilee hapo kesho na kunatarajiwa mabadiliko zaidi yatafanyika. Kikosi kipya kitatayarisha wabunge kwa mchakato wa BBI.
If we are to push the reset button and reimagine our dreams as a nation, we must transform our civic culture to one that is based and biased towards duty, hard work, and integrity.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amedokeza kuwa baadhi ya mabadiliko yanayoshuhudiwa katika ulingo wa siasa huenda yakaendelea kwa muda, kwani Wakenya wamechoka na siasa za mgawanyiko. Kennedy Mureithi, NTV, katika ikulu ya Nairobi.